Karibu sana Akram. Hapa ndo nyumbani na hapa ndo ninapoishi mimi. Kwa hiyo jisikie uko nyumbani.
Nashukuru sana Feti kwa ukarimu wako na kuweza kunifikisha mpaka hapa nyumbani kwako. Nakushukuru sana kwa hilo.
Nikuletee kinywaji gani?
Wala usijisumbue Feti, nashukuru sana kwa kweli. Mimi nashukuru sana.
Nyumbani kwangu mimi sipo hivyo. Mtu anapoingia hapa kabla ya chochote lazima kwanza afungue kinywa, apate kinywaji cha design yoyote. Kuna wine, kuna bia, kuna kila kitu. Kuna wine za Dompo pale, kuna Santiana, kuna Magic. Niambie nikuletee wine gani?
Naona kama nakusumbua. Wala sawa. Kwanza mimi situmii kilevi cha aina yoyote ile. Mimi naomba tuniletee hata maji yanatosha.
Kwa maji hapana. Chakuletea nachokiona. Ikram, kazi yako ya kuosha magari ulianza lini?
Ila mimi nina muda mrefu kidogo. Nina kama miaka 6. Ndio nilikuwa nikifanya muda kidogo. Muda.
Na una elimu gani labda?
Kwa kweli nisikudanganye. Nisikuogope kabisa. Mimi sijasoma. Na nikisema nimesoma nitakuwa nakosea. Nimeishia darasa la 5. Na nimesomea kijijini kabisa huko mkoani. Ila nimeishia darasa la 5 kwa sababu ya hali ya kiuchumi ambayo walikuwa nayo wazazi wangu. Wazazi wangu hawakuwa na pesa kabisa za kuweza kuniendeleza mimi. Kwa hiyo ikabidi waishie hapo ambapo wao nguvu zao zilikuwa zimeishia. Baadaye nikaamua bora tu nijikite nami katika kilimo niwasaidie wazazi wangu. Nikawa nalima, wao pia wakaamua kuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Walipokuja huku wakawa wamepata kiwanja, katika kushirikiana kwao wakajenga vibanda viwili. Wakajenga vibanda viwili wakaniita mimi. Wakaniambia njoo huku kidogo tuna wafadhali wa maisha, njoo. Ukiwa huku maana yake unaweza kupata, ukiwa huku unawezekana ukapata msaada kwa namna moja au nyingine kuliko kuwa peke yako. Mimi nikatoka kijijini kuja huku Dar es Salaam. Nilifika huku nikaishi nao. Sikukaa nao sana, maana inawezekana kuniita kwao kulikuwa na maana kubwa. Nilipokaa nao katika siku 3, wazazi wangu mauti ukawakuta wakafariki. Mimi ndo nikabaki kama mrithi wa yale maeneo na lile eneo ambalo mimi nakaa.
Pole sana. Lakini naona kazi ya magari inakuingizia kidogo kipato.
Kiasi chake, ndio sio sana, lakini kiasi chake naweza kanikimu katika mambo yangu ya kawaida kawaida. Kwa mfano kama kula, naweza nikala mchana, asubuhi, naweza nikala asubuhi, mchana mpaka jioni. Naweza nikafanya mambo yangu na nikapata hela ya vocha, nikabaki na shilingi 1500. 1500 hiyo naweza nikaamka nayo asubuhi, nikasema hii naelekeza katika kupata chai, naweza nikapata chai ya 500 au 700. Nikaenda nikala, nikabaki na senti kidogo. Wakati nafanya kazi nadunduiza dunduiza nipate hela nyingine. Inawezekana nimechelewa sana kula, nitakula labda saa 10. Na kama nitakosa hela kuongezea, naweza nikaambia rafiki zangu pale waniungiungie pale. Niungieni bwana 1000, nikiongezea pale nakuwa shilingi 1700, pengine au 1800, nitakula chakula cha 1500. Nitapata hata maji ya kandolo yale ya vifuko, nitakunywa.
Basi nikipata hela yangu nawalipia. Kama nitakosa kwa siku hiyo, basi siku ya pili nitawalipia pia pesa yao.
Hongera. Karibu.
Mimi najua kama unanipa wakati mgumu sana.
Hivi mambo mengi.
Mimi najiuliza maswali mengi sana. Unajua nini? Kuna wakati najifikiria, kwa nini niliamua kunipenda hivi? Kwa nini imekuwa kwangu tu na isiyo kwa mtu mwingine yeyote? Yaani mpaka nawaza nasema, hii imetokea kama bahati kwangu. Haijawahi kutokea katika maisha yangu kabisa. Hii ni sana bahati ya mtu mmoja, unajua. Kwa hivyo
Usiwaze sana mambo hayo, hivyo vitu vipo tu,
sawa, wala hujakosea, ila yapo kwa watu wengine, kwangu mimi hakuwahi kutokea kabisa. Ndio kwa wakati huo imetokea, sikuwahi kuyasikia kabisa.
ila kwa sasa umeyakabili.
Nashukuru kusikia hivyo Malkia mrembo, nashukuru sana. Mimi nafikiri kwa kunipa nafasi kwa sababu niseme kwa upande wangu nafasi ya mgumu sana, ambayo sikutarajia hata siku moja kama inaweza kutokea. Sasa hiyo ndio malkia wangu, unataka nikufanyie kitu gani ili naye nafsi yako ifurahi na moyo wako chini?
Nikwambia utakubali?
Kwa nini usikubali sasa wakati huo na malkia mrembo
Nataka unishughulikie tena sasa hivi.
Jamani Stacy, nataka tena sasa hivi. Yaani hapo tunamaliza sasa hivi jamani.
Nikawa mpenzi. Sawa, tumetoka kufanya muda si mrefu, lakini kinachotakiwa kutoka hakijatoka mwilini mwangu.
Hamna shida, nimekuelewa. Sawa. Tunafanya. Mimi ni sawa sana mtumwa wako, nitumie unavyotaka. Niko tayari kuwa mtumwa wako. Sawa.
Ikram, tufanye
Tunafanya bwana. Tunafanya.
Ndugu yangu Ikram, toka juzi nakutafuta na kuja hapa sikukuti, na kila nikikutafuta hewani pia mawasiliano kidogo yanakuwa yana mtihani. Leo ni kama bahati mbaya tuseme ndo nimekukuta. Kwema, lakini
Jeje, ndugu yangu, hakuna shida yoyote. Zaidi na zaidi kuna furaha tu na wala sio karaha. Na ndio maana umeona muda wote umenipigia simu sikupatikana hewani kabisa, yaani nilizima simu.
unasema haukuwa na shida, kulikuwa na furaha, na kama shida basi shida ya furaha, manake pia zipo shida za furaha. Yaani hapa ni kama tunatoka Tanga, mimi na wewe tunaelekea Dar es Salaam, lakini kwenye safari hiyo hiyo wewe umeniachia Msata, lakini unaelekea Mbezi. Angali tupo kwenye safari moja. Mimi umeniachia Msata, wewe upo Mbezi. Maana yake hapa sijang'amua kile ulichokikusudia.
Okay?
Ndio.
Maana yangu kubwa ndugu yangu ilikuwa na shemeji yako. Shemeji yako mpya kabisa.
Ni brand.
Ah, chombo ya fundi. Unataka kuongea sasa hivi? Ndio shemeji yako.
Au.
Nimemsave love.
Naona. Mashallah.
Hello. Mambo. Mimi mzima, ndo kwanza nimetoka kuamka hapa maana nilikuwa nimechoka sana.
Ah, hamna, si unajua tena. Basi acha nikaoge kwanza alafu ndo tutaongea kwenye simu sawa. Nini tena jamani? Umekamisi katika mchezo eh? Wacha we. Yaani katika mchezo katsamu, katika mchezo katsamu katsamu jamani, warere. Basi sawa, ngoja mimi nimalize kuoga alafu nikitoka nitakuja kukunyosha kidogo kamwili yako.
Mashallah, inaonekana ndugu yangu umenasika kwake.
Mtoto kwanza anazidi. Mtoto na hela.
Mboga nane
Ah, hatari nakwambia hii chombo.
na kwenye mambo yetu mashallah anakususia.
Ah, amenisusia vya nje na vya ndani.
Bwana, mimi ndio maana ukinipotea machoni mwangu Ikram, napata shida sana. Kwa sababu una vitu una tu vitu vitu, watu wakanda ziwa wanasema tu vitu vitu.
Hatari sana.
Tu vitu vitu vingi. Nimekuja na unga tu upike ugali pale.
Ah, wewe achana nao ndugu yangu. Wewe subiri mimi nikachape maji.
Vyuku. Ikram, ina maana mtoto anakuwezesha vizuri.
Nakwambia. Sikiliza, mimi nakwambia yule mtoto akishua. Yaani ikitoka kuoga tu mnaika basi msikiza gari. Fanya mpango, anatuma muamala.
Jamani jamani jamani.
Sio usahau shida kwanza.
Wacha wewe. Ikram huyu bwana huyu.
Sasa unaona kwa basi sawa.
Ah, sawa. Vyuku vipo vyuku.
Vipo ndugu yangu.
Mimi najua mimi naye njaa kali.
Wewe tulia. Tunaondoka jobu mimi sijaenda.
Huyu sio mwoko zamani.
Jeje ndugu yangu. Unajua mimi kuwa na yule mwanamke wakati mwingine huwa nahisi ni kama vile nimeokota chungwa chini ya mwembe.
Unajua Ikram, moja ya vitu ambavyo unanifurahisha ni hiyo misemo misemo yako. Na ndio maana ukiwa mbali na mimi napata shida sana na kukumbuka na natamani tuwe karibu. Bila shaka usemi huo una maana ya kwamba yule binti ama huyo binti unayemzungumzia, kwa sababu sijamuona, ni kwamba umempata katika mazingira usiyoyategemea, yaani ghafla tu vup umekuwa naye, si ndio?
Yeah, wala hujakosea ndugu yangu. Yaani kikweli huwezi kuamini, yule mwanamke ana mali nyingi sana, ana pesa nyingi sana, ana utajiri mkubwa kiasi kwamba utajiri ule alitakiwa kuwa nao mfanyabiashara wa madini, ndo anazo yeye, ndo anao yeye.
Ikram, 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 kama umeanzisha mahusiano na dada mwenye pesa nyingi sana ambayo unamfananisha na mfanyabiashara wa madini, sio biashara yoyote, maana yake huyo mtu ana pesa nyingi sana kama ambavyo wewe unasema. Ikram, kama huyo dada yupo hivyo, maana yake ni kwamba wewe hapo kwake utakuwa Mario. Na tafsiri halisi ya mwanaume kuwa Mario kwa mwanamke ni yeye huyo mwanaume kuwa tayari kumtumikia mwanamke wake. Maana yake ni kwamba anachokitaka mwanamke wewe ukitekeleze. Na asilimia kubwa wanawake wa hivyo hawana shida nyingine zaidi tu ya kuhudumiwa kupitia ngono. Sasa kwangu mimi naona ni kazi ngumu sana, shehe wangu, kazi kubwa sana kaka yangu, kwa sababu anapohitaji yeye umtekelezee. Ni vyema tukamsahau huyu dada tukaendelea na zile mishemishe zetu tulizozoea za kila siku, au unasemaje?
Ah, jeje hivi ndugu yangu unajijumuisha na eti watu tuachane naye kama vile yule ni wa kwako. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa upande wangu mimi sioni ugumu wowote ule. Kwangu mimi naona ile kazi ni nyepesi sana, tofauti na ile kazi ambayo mimi nilikuwa naifanya. Kazi unafanya masaa 12 alafu kipato chenyewe ni kidogo. Lakini kazi ile mimi kwangu ni rahisi. Yeye hata kama akisema mimi nimtumikie kwa siku mara 10, nitamtumikia tu. Kwa sababu kwanza yeye anapata furaha na mimi napata furaha pia. Yeye anasikia raha na mimi nasikia raha. Lakini pia najipatia kipato, nakula vizuri, naishi vizuri, napata pesa, napata kile ninachokitaka, napata kile roho inapenda. Sasa kwa nini mimi niachane naye na nimwache mwanamke namna hiyo?
Mimi nataka nitie shubiri kwenye furaha yako.
Na itakuwa shubiri pindi tu kama utanielewa vibaya, lakini itakuwa sahihi ama haitakuwa shubiri kama utanielewa vizuri. Mimi nikwambie tu, asilimia kubwa ya wanaume wengi, hasa sisi vijana, tunaopoteza muda wetu kwa kuwa malio kwa wanawake, yaani kutegemea kipato kupitia wanawake, lazima tufe masikini. Hii ni kwa sababu muda mwingi wanaopoteza kwa wao kusubiri vya kupewa, ingali wao wana nguvu na kutafuta vya kwao. Yaani ni bora kijisenti kidogo ulichokuwa unakipata kipindi ambacho unajishughulisha na shughuli zako kuliko hiyo pesa nyingi unaipata kwake, tena unaipata kwa mamlaka yake, afurahi. Yaani usipomfurahisha huwezi kupata. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa wewe ukawa unamfurahisha tu, yaani unanogewa tu kufanya ngono zembe, kufanya ngono zembe, kufanya ngono zembe. Yeye anafurahishwa, anafanya miradi yake, anafanya biashara yake, maisha yanakwenda, na wewe unabaki kuwa hivyo hivyo, maskini ya Mungu. Ombi langu, usiwe mzembe kwenye hili. Kama vipi, achana naye, turudi kwenye uhalisia wetu.
Yeye, hebu acha stori zinazosadikika. Acha kabisa, achana nazo kabisa. Ngoja nikwambie kitu. Mimi shemeji yako tayari kashanitumia muamala. Anatumia mchele wa kutosha. Unachotakiwa kufanya sasa hivi, tunayachapa maji ya nguvu, tunayachapa maji, naenda Tigo Pesa pale, natoa muamala. Nikitoa muamala na kupeleka kempi.
Ikram, hizo ni mbwembwe zako, mimi siwezi kushawishika kwa njia hiyo. Kama umeamua kwenda kula naye bata ni wewe, ila mimi niache kwanza nikaendelee na majukumu yangu. Na kiheshimu sana kipato changu kidogo cha kila siku cha kuosha magari kuliko cha kwako kikubwa ambacho unapewa na mwanamke. Lakini usije kufa masikini.
Yangu bwana jeje. Jeje. Nauli zako.
Shemeji, utanisamehe na nikipata nafasi na kula.
Kula kula ndio kula.
Kula.
Ikram mpenzi, muda wa kutambulishana sasa.
Kweli kabisa. Kutambulishana muhimu. Jeje. Unamuona hapa anaitwa Vincent. Kimela wako. Boss lady.
Ndio.
Sio mtu ambaye ana shida.
Ndio.
Umeona mambo eh? Kweli. Huyu anaitwa Jeje, rafiki yangu kipenzi sana. Yaani ni zaidi ya ndugu. Tumetoka mbali. Tumetoka kwenye shida. Hatari. Rafiki yangu huyu ndo nilikuwa nafanya naye kazi ya kuosha magari. Tunashirikiana kila muda.
Ikram, mbona sasa nimekuja sijamuona?
Huyu? Nakumbuka. Najua ndugu yangu miezi minne nyuma alihama pale. Akanihamia Kawe, yeye anaishi Kawe sasa hivi. Na hata kibarua chake anafanyia kwa kuwa anaosha magari Kawe.
Shemeji, nishukuru tu kwa utambulisho. Lakini pia Ikram ni zaidi ya rafiki sasa. Tumekuwa ndugu, tumefanya kazi kwa muda mrefu na mimi nikaondoka kama nilivyokuambia kwenda pale. Taarifa zako shemeji nimezisikia. Leo naona nimetambulishwa vizuri kwa mambo haya. Wanakuambia hivi, mwanamke hodari, mwanamke anayejua mambo kama wewe, kukaribisha ndugu wa mume. Sisi hatutaki chochote.
Imani.
Unajua huyu bwana anapata vitu vingi kutoka kwako, lakini sisi ndugu zake tunahitaji tu vyakula. Tukishashiba kama hivi tunaweza kujikuta tunataka kuongea mambo mengi. Yaani hapa nina hamu ya kuongea mengi.
Hamna bwana.
Yaliyomo na yasiyokuwemo.
Hem, tuendeleeni kula bwana.
Shemeji, sijakula hivi vitu hivi muda mrefu.
Jeje kula kijana.
Bwana, tuendeleeni kula.
Nitakula kaka. Unanikomoa?
Na hapa.
Nitakula.
Wewe.
Hamna vitu.
Shemeji, mimi nashukuru sana. Wewe ndio shemeji mzuri sana. Unajua kufika kwa mwanamke afu andaliwa vitu kama hivi.
Mamangu, hivi unasema unaishi mwenyewe na mwenyewe?
Naishi mwenyewe, ila kama siku ikitokea ugeni kama wako, ndo nakuachia mwenyewe.
Sawa. Nashukuru pia kwa kunijibu vizuri. Ila samahani, samahani sana kama nitakuwa nakuuliza maswali magumu ambayo pengine nakupelekea mpaka huko kukera. Naomba uniambie, sio naitikia tu au kwa sababu nakukera.
Hamna shida, kwani mimi nijuavyo, anayeuliza anataka kujua.
Sawa. Naomba niendelee kukuambia samahani kwa sababu maswali yangu najua mwenyewe. Unaweza kuona kama nakuingilia vile katika maisha yako, hapana. Hiyo nyumba umejenga ni ya kwako ama ya kwangu?
Sema haraka, nitakujibu. Kaka mpenzi, nataka nikujibu ile swali lako uliloniuliza juzi.
Wapi? Okay, nishakumbuka. Haya, niambie sasa.
Hii nyumba na mali zote zilizokuonyesha ni mali zangu.
Wewe. Wewe sio mchezo mchezo? Wewe kiboko. Vitu vya hatari. Wewe ni mwanamke wa shoka. Sio niamini. Kwa hiyo nataka kuniambia kwa maana hiyo kuwa wewe ni CEO wa vitu vyote ambavyo wewe umevitaja hapo, sio?
Kama mna vituko eh. Kama mna vituko. Ndio. Ni CEO.
Lakini vituko vyangu haviboi, ndio vinakufurahisha.
Ha.
Mimi nimebahatika kumpata CEO wa mali zote. Wewe bwana, usiniangalie hivyo.
Ikram wangu, kipenzi changu, asali wa nafsi yangu, nataka ule ushibe, twende ukanishughulikie kisawasawa, yaani kuliko hata unavyonishughulikiaga
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba asiyefanya kazi na asile, ndio?
kabisa.
Kwa hiyo sasa mimi naanza kula ndo naenda kufanya kazi au nafanya kazi ndo nakuja kula?
Kwa twende mwana.
Kwa hiyo nimekukamata. Sawa. Hamna shida.
Lakini kaka yangu, naomba nikuulize maswali yenye vikwazo. Najua hupendi sana ila kwa sababu mimi ni ndugu yako. Nikuulize tu kwamba ukiacha dhamira ya yeye kuhitaji kumtumikia kingono, una dhamira yoyote dhidi yake?
Lengo langu kuu ni kujirahisishia maisha yangu mimi binafsi.
Safi sana. Maana yake kama Mwenyezi Mungu itampendeza umuoe, upate naye watoto, mtengeneze familia, si ndio?
Kama ikiwezekana.
Kama itawezekana. Maana yake huna uhakika, sio? Ikram, kwa nini umeamua kuacha kufanya kazi ya kuosha magari kama ambavyo tulikuwa tunafanya mwanzo?
Jeje bwana, maswali yako. Kwani wewe unavyodhani dhamira kubwa ya kuosha magari ilikuwa nini?
Lengo kuu ilikuwa wewe kujitafutia riziki kwa maana ya kipato cha pesa.
Basi hata kule kwa yule binti mimi napata pesa bila kutumia nguvu yoyote. Tena napata pesa kilaini kuliko unavyofikiria. Tena ni pesa nyingi sana.
Ikram, mimi nafahamu kwamba sasa hivi unapata pesa nyingi sana kuliko mwanzo. Lakini sijui kama akili yako imeweza kuja kwenye mwanga wa kutambua kwamba pesa unazopata sasa hivi ni za makadirio. Yaani unapata pesa baada ya kuzitumikia kufanya jambo fulani. Na je, ulishawahi kufikiria maishio yako katika hili?
Yaani mimi nikwambie ndugu yangu, mimi sijali lolote. Sijali chochote kabisa kabisa. Mimi ninachofikiria ni hela basi. Maisha yangu yanaendaje basi. Situmii nguvu, situmii chochote zaidi na zaidi, tunatakiwa nimridhishe yule binti. That is enough. Kwa hiyo mimi nikwambie tu ndugu yangu, hiyo mada wewe achana nayo kabisa, badilisha mada. Tuzungumzie kuhusu mambo mengine, achana na mambo ya binti bwana.
Lakini pia asante kwa kunipa muda mchache kujadiliana. Nilijua tu hili lisingeweza kuisha salama, lazima tu ni stop ishe. Tutaenda kuangalia mpira.
Mimi nataka nichape usingizi kwanza kwa sababu nimekula dogo baadaye. Hapo yote ndio itakuwa. Kama unaenda wewe nenda. Unajua mimi simuelewi kwa kweli. Rafiki yangu kweli sana. Lakini mbona mimi pia kama nitampenda kama mwanangu. Nilifanya nimshauri kwa kila kitu. Hivi kwa nini namchukia? Sijui ukoje yule jamaa.
Ikram mpenzi wangu, tatizo lako wewe mbishi. Mimi nishakwambia siku nyingi, hamia hapa hapa. Yaani ili kumwepuka wewe hamia hapa kwangu. Yule anaweza nakuchukia tu kinafsi, ila ndani ya nafsi yake inamuuma. Basi unamuona vile anacheka cheka nini na mwanarafiki, yeye hapendi tena, hapendi kabisa anapotena mimi na wewe, ila wewe ni mbishi.
Mimi nasadiki unayosema. Nasadiki kabisa unayosema. Yule jamaa anakwaza, yaani ananiudhi kabisa. Yaani mimi sasa hivi ninachokwambia mimi, yule nitakachokifanya, nitampa maneno ya kumkera. Nitamboa yule mimi huyo mpaka akasirike. Yaani nitamtolea maneno mabovu. Na akikasirika tu, nitamwambia kuanzia leo sitaki ujamaa na wewe. Sitaki urafiki na wewe. Ikiwezekana wewe nenda na maisha yako na mimi nende maisha yangu. Kwa sababu kwa anapoelekea ataniharibia mimi. Ama kosa langu mimi kuwa na mwanamke mzuri kama wewe. Basi kama anataka siyaseme. Labda naona mimi nafaidi bana, Waswahili ndio hivyo. Ukiona mtu amepata kitu kizuri basi anataka kuleta maneno maneno ya kusiriba siriba ili mradi uonekane tu mbaya. Najua wewe unanipenda, huwezi kumsikiliza yule JJ. Kabwibi sana kale kajamaa. Wao ni tukana roho mbaya, karafiki kangu lakini kana roho mbaya sana. Kataniharibia kale mimi na sitakubali.
Mimi sina la ziada hapa. Nakuachia wewe rais wa jamhuri. Mimi makamu tu, sina mamlaka yoyote.
Sasa wanasema rais unamwachia wakati rais yenyewe kashakasirika. Rais akichukia unajua hakuna kitu kinachokwenda. Nchi inakuwa na vita, mambo kibao, anashawishi kama vipi watu wagombane, mambo mengi tu. Kisha naona hapa mimi nawaza vita tu mwenzako. Sasa chochote hapa. Tachinja mtu mimi hapa.
Ikram bwana, achana naye. Nitakuwa anaona donge tu unapokuwa na mimi hapa, anaona vile nafsi yake inamuuma. Wewe nenda kachukue virago vyako, hamia kwangu. Mkonoe vile ana wivu tu. Kachukue virago vyako mpenzi wangu, njoo tuendeleze maisha, tufanye yetu. Tunakaa tu tunakula raha zetu, hakuna anayetubuguzi.
Sawa. Mimi najua kama unanipenda sana na huwezi kuniacha, unajua. Sasa kwa sababu umenipa matumaini, mimi nataka leo tukeshe. Sawa. Tutakesha leo mpaka asubuhi, nakushughulikia kweli kweli.
Umeona eh?
Tunakula zetu anaita zake za kuleta.
Siwezi maisha yangu.
Tamba baba tamba.
Samba samba na wewe. Jeje ndugu yangu, upole wangu unaishia leo. Kuanzia leo ndugu yangu, sitaki uje hapa nyumbani kwangu unishauri chochote kuhusu maisha yangu binafsi. Maisha yangu binafsi wewe hayakuhusu, yananihusu mimi mwenyewe. Sijui tumeelewana vizuri? Na ukiona sio muhimu sana, basi ni bora usije. Bora usije kabisa. Yaani bora tusionane mimi na wewe katika maisha yote hapa duniani. Yaani wewe ukafie huko na mimi nikafie huko, kuliko kuja hapa nyumbani kwangu kuanza kunichunguza chunguza kuhusu maisha yangu mimi binafsi. Wewe anakuhusu nini? Sijawahi kuuliza kitu chochote kuhusu maisha yako binafsi. Lakini kila ukija hapa unaniuliza mimi kuhusu maisha yangu binafsi. Inakuhusu nini? Sasa hii imekuja baada ya kusikia mimi nina mwanamke mwenye pesa. Tofauti na hapo sidhani kama ungeniuliza.
Lakini Ikram, unanifukuza mimi ndugu yako kwa sababu ya kukushauri kwenye mambo mema.
Kabisa kabisa. Yaani kabisa kabisa, wala sipepesi jicho hata moja.
Ushauri wangu umekuwa mbaya kiasi hicho, kiasi ambacho unanifukuza na hutaki kuniona tena. Hivi unakielewa unachokisema?
Jeje, nimekwambia sitaki unishauri chochote. Mimi nimeongea Kiswahili, sijaongea Kiingereza hapa. Naamini wewe ni mtu mzima, una akili timamu, sio mtoto mdogo. Mtu mzima uliokomaa kiakili. Kwa hiyo sina haja ya kurudia neno ambalo mimi nimelizungumza. Yaani inaonekana kama ni mtu ambaye unanichimba chimba sana maisha yangu. Nenda bwana. Yaani ikiwezekana usikanyage kabisa. Mwanaume gani anampeleza mwanaume mwenzie? Anakuwa anachokochoka kama vile au kama anamtaka yule binti angesema. Ondoka bwana. Shabash. Kiukweli ndugu yangu Jeje, hali yangu hairidhishi kabisa kaka. Naumwa. Naumwa sana kaka. Hali yangu hairidhishi.
Ikram, pole sana ndugu, pole ndugu yangu. Lakini mbona kauli yako inatofautiana na nesi? Nesi ameniambia kwamba wewe haujisikii vibaya kama unavyosema na wala hauumwi sana kama ambavyo wewe unasema. Ameniambia hali yako sio mbaya.
Jeje kaka yangu, nesi lazima aseme hivyo ili aweze kuwapa matumaini watu wanakuja kumtazama. Hii ni kwa sababu anaona kama hatasema hivyo pengine ataumiza moyo wa watu wote wanaokuja kuona, lakini kiukweli naumwa.
Ikram, mimi kama ndugu yako wa karibu, mimi naona maneno yako yanakatisha tamaa. Hivyo niombe tu, hebu endelea kupumzika, nitakuja kwako nirudi.
Sawa.
Shemeji, unajua imeshangaza sana baada ya ndugu yetu ambaye mpenzi wako wewe Ikram kupata matatizo ya kiafya, mpaka leo haujaonekana hospitali. Yaani haujaonekana kwa kuja kutoa hata salamu, wala haujaonekana kwa kuja kudanganyia hata kuleta matunda mawili matatu. Mimi kama mtu wa karibu wa Ikram na ninayekufahamu wewe kama shemeji yangu, nataka kujua kuna tatizo lolote hapa?
Jeje, si unajua kwamba mimi sio mke wake wa halali, ni hawara tu. Hivyo siwezi kujitia kimbelembele cha kuja hospitali kila siku, au nitoke hapa nyumbani kwangu nije hospitali kufanya nini?
Vizuri shemeji, mimi natambua kwamba wewe sio mke halali wa Ikram, Lakini isiwe sababu ya wewe kutokufika sehemu ambayo yeye yupo kwa wakati huu. Nijuavyo mimi, watu wanapoanzisha mahusiano wanajenga udugu na wapo tayari kusaidiana katika shida na raha. Sasa hivi Ikram yupo katika wakati mgumu, anaumwa, na wewe upo kama ulivyo, shaka hauna. Sasa mapenzi gani hayo mlionayo nyie? Kwa nini usije ukaonyesha nguvu yako ya mapenzi kwa kipindi hichi ambacho Ikram ana shida ya afya?
Jeje, naomba nikusaidie kitu kimoja. Yaani mimi ningeonelea bora ungewapa taarifa ndugu zake wa damu ili waweze kumhudumia, ila kwa mimi na ujue tu fika, siwezi kutoa mguu wangu mimi hapa kwenda hospitali eti nikaenda kumhudumia Ikram. Siwezi na sitaweza kufanya kitu kama hicho. Tumeelewana?
Shemeji, maneno unayatupa.
Sio naye atupa na kuuliza mimi nikienda ndo utapona? Ikram, Ikram, Ikram nani kwanza? Nikamhudumie ili iweje? Yaani niache kufanya kazi zangu za msingi ndio nikalihudumie boya huko hospitali. Na alife.
Samahani bosi, nimetoka kwa wagonjwa wangu kule, taarifa nilizozipata hazinipendezi kwa kweli. Bado analalamika ana maumivu, hapati afadhali. Shida nini? Ama kama inahitajika pesa, semeni tulipe ili tumlipe mtu huduma zinazostahili.
Sasa usijali, hatuhitaji pesa kwa sababu tunamhudumia vizuri tu, na kama ikitokea tatizo tunataka pesa tutakwambia. Lakini yule mgonjwa kwani hana mke?
Hana mke wa ndoa, ana awaya tu ambayo ndo alikuwa anaishi naye.
Basi kwa nini sasa aje kumuona mwenzake?
Naona sasa umetaka kujua mambo ya nje na maradhi yake. Sawa, sio mbaya, hadi kwa sababu zake tu binafsi. Unajua tena wasichana wengine.
Sawa, na ndugu zake wako wapi?
Leo nimwambia Messi yule kaka, hebu jaribu kumhudumia kwa huruma, kwa kumhurumia sana. Hapa Dar es Salaam na kuhakikishia alipofika ni siri, hana ndugu zaidi ni yule rafiki yake na yule jamaa ambaye alimleta siku ya kwanza baada ya kupata haya matatizo. Hana ndugu wengine yoyote. Kwa hiyo masuala yako kuhusiana na yeye, naomba yawe na tija ndani yake, yawe ya huruma zaidi. Tujaribu kumsaidia.
Yeye mwenyeji wa wapi?
Yule mwenyeji alikuwa Kigoma.
Basi sawa, acha mimi nizungumze na mwenyeji.
Basi jitahidi, nenda kule kwenye wodi yake, hebu muulize ana matatizo gani mengine, kwa sababu anaonyesha kabisa kila siku anadhoofika, yaani hana afadhali. Leo nimeambia itakuridhisha kwa maneno kuwa anaendelea vizuri, lakini hali aliyonayo anayojisikia nayo Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Yaani jaribu kumfuatilia basi. Nenda, kama ni sindano mchome, au anakataa kuchoma sindano.
Mr. Ikram. Mr. Ikram. Mambo vipi? Naona endelea vizuri. Hii ya tatu. Jitahidi uendelee kula. Sawa? Mr. Ikram. Feti ni nani?
Dokta, mimi naomba uachane na hilo kwanza. Ila nikuombe kitu, kama atakuja rafiki yangu Jeje kuja kuniona, mwambie niletee matunda, nitakula haya na
Bwana.
Daktari wa zamu jana usiku amenipa taarifa nikwambie ya kuwa yule mgonjwa wako kila ifikapo usiku anaweweseka na kutaja jina la Feti, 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 Feti. Kwa hiyo tumeona ya kuwa tunaomba ushirikiano wako tumpate huyo Feti, kwa sababu huyo Feti ndio mtu ambaye atakayempa nafuu yule mgonjwa na si vinginevyo.
Unajua tatizo la Ikram lisipewe mazingira magumu. Inawezekana daktari alikupa maagizo wewe uje uniambie mimi yuko sahihi sana, ila sasa I said mimi siwezi kutoka hapa nikaenda kumtafuta Feti alipo. Feti ndo hawara mkubwa wa yule Ikram ambaye ndio mgonjwa. Feti ana matatizo mengi. Feti kama alishindwa kuja kumwangalia toka siku ya kwanza, atakuja leo hii eti tu aje kwa ajili ya kunusuru maisha ya yule bwana? Hapana, mimi binafsi siwezi kufanya jambo hilo, kwa sababu ninaamini kabisa kama nitaweza kumchokonoa huko Feti alipo nikamleta hapo hospitali kwa lengo la kunusuru maisha ya Ikram pale alipo, huyo Feti unajua atavimba sana na kujiona yeye ni muhimu sana kuliko vitu vyote tulivyofanya hapa katikati. Siwezi kwenda kumtafuta, siwezi.
Sawa, ila kumbuka ya kuwa hii hospitali ni ya private na hii hospitali ina gharama sana. Alafu wewe mgonjwa wako akiendelea kukaa hapa na kuendelea kulala hapa, lazima bili iwe kubwa. Hivi unafikiria wewe kila siku utakuwa tu unalipa bili za kuendelea kumlaza hapa mgonjwa wako? Hapana, tunaomba ushirikiano wako huyo Feti apatikane.
Sio kama sikuelewi, na kuelewa sana, ila tatizo lililopo hapa, unataka kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Tumieni utaalamu wenu apone, sio kumleta Feti hapa ndio eti yule bwana apone. Haiwezekani, mimi napinga na natambua kwamba hiyo hospitali ni private. Mimi nilijitoa muhanga kulipia vitu vyote, shida iko wapi? Nipo tayari kuuza kitanda changu, kuuza meza, kuuza chochote, ili mradi niweze kupata pesa za kuja kumhudumia ndugu yangu. Haijalishi kitanda anacholalia huwa nakilipia kila siku, na haijalishi kama kuna orodha ya pesa ambayo mimi natakiwa niilipe. Tumieni utaalamu wenu bana. Mtu ambaye hana utaalamu wa aina yoyote anakujaje hapa?
Ni kweli dokta alichokwambia uko sahihi kabisa. Uzima wangu mimi umeshikiliwa na Feti, na kupona kwangu mimi umeshikiliwa na huyo huyo Feti, na haya matatizo yote nayokutana nayo hapa, Feti hapa ni kaburi. Feti unanisababisha. Iko hivyo kaka wangu.
Sawa, nakuelewa Ikram, lakini kwa nini tunampa thamani Feti aliyakuwa yeye hajaijali thamani yako? Kuna kitu gani ambacho kinakufanya wewe umuone Feti kwamba ndio ameshikilia maisha yako? Hebu niambie, nikuelezee.
Sasa mamangu, nimeona nisikutembeze sana. Unajua nyinyi kidogo watu wenye pesa, watoto wakishua nyinyi nakuwa wazito wazito kidogo kwenye kutembea tembea. Unajua nikaona utaumia, unajua miguu hapa nitakuumiza umiza. Nataka nikupe maelekezo tu kidogo. Umeona kwenye nyumba ile pale kuna nyumba inaonekana ile kule Mwisho ile. Pale chini kuna beacon pale. Sawa sawa. Mwisho nakaribia ile nyumba. Ile pia ni eneo letu. Sawa sawa. Kutoka kwenye ile nyumba ukija hivi unakuja mpaka hapa, unarudi hivi kidogo, unakuja mpaka kwenye ukuta wa hii nyumba. Sawa sawa. Pia kuna eneo letu pale.
Muona pale kwenye majani michongoma pale kote si ndo kwenu pale?
Pale kote pale kwetu. Ehe.
Okay.
Na ukija upande huu ni mpaka kwenye ile migomba ile ya ndizi ile.
Migomba hii hapa.
Pale pia ni eneo letu. Kama nataka mfano nitengeneze nyumba hapa, naweza nikatoa hata nyumba 10, 12 za kawaida.
Unajua na sehemu kubwa sana. Yaani hongera sana. Alafu pia una akili sana mume wangu.
Nani?
Ingekuwepo watu wengine wajinga wajinga wameshapauza hapa. Ila wewe bado unapo. Ila nikwambie kitu.
Naam.
Hapa unajua panafaa kwa ajili ya biashara hapa.
Eti?
Hapa ukifungua mfano kama kaji klabu hivi, unajua jinsi ya kuchangamka changamka pale.
We.
Unafanya sana biashara.
Eneo kama hili klabu inafaa?
Sana. Eneo kubwa sana hili.
Usiniambie. Sasa ukizungumzia mambo ya klabu, si mpaka mtu awe na pesa ndo aweze kutengeneza. Mimi yangu natengeneza klabu kutoka wapi? Ndio maana umeona nalima matembele, kuna mibaazi pale, pale kuna ile mikisamvu pale, kuna midizi tu. Basi mamangu na hii miamio.
Usiwe na shaka. Ruksa yako.
We, hatari hatari. Kama mfurahi nikisi hapo. Mambo jamani. Kuwa na mwanamke mzuri jamani kazi. Asije akakuiba tu. Ah, tuende ndani. Mangu Fati. Ukiachana na lile eneo la wazi nilokuonyesha kule nje, chumba hiki nilichokuwa mimi na chumba kilichofuata, yaani haya mabanda mawili pia ni miliki yangu mimi.
Ni vizuri. Hivi sana umerisishwa?
Na nimerisishwa.
Na mzee wangu hapo?
Mimi nimezaliwa peke yangu. Na upande wa baba yangu pia, baba yangu hana mdogo wake wala mkubwa aliyemzidi. Maana yangu ni kwamba baba yangu pia amezaliwa peke yake. Upande wa mama pia uko hivyo hivyo, naye alizaliwa peke yake. Kwa hiyo kwa ujumla sisi wote hatuna ndugu, tumebakia tu kuzaliwa peke yetu peke yetu. Kwa hiyo hata ikitokea siku mimi nikiwa nimekufa, hakuna mtu wa kumiliki chochote. Labda rafiki yangu mmoja hivi huko juu huko mbele kabisa.
Pole sana. Una tofauti kubwa sana na mimi.
Nashukuru, asante sana, lakini pia nashukuru kwa kuja kuniona, kunitembelea, kwa sababu nilikuwa siamini kama utakuja. Unajua mwanamke mwenye pesa kama wewe kuja kwenye geto la uswazi kama hivi kwangu mimi ngumu sana, lakini wewe umeonyesha upendo, umeonyesha ukweli, umeonyesha utayari. Wewe ni mwanamke mzuri na mwanamke mwaminifu. Nashukuru sana kwa hilo, maana sikutegemea hata mara moja. Sababu ona ni maisha mabovu sana kufika kwa mtu maskini kama mimi kwa kwa hiyo nakushukuru kwa hilo.
Asante. Asante sana Mungu kunifanya malkia wako. Nakubali kuhamia kwangu. Najisikia amani na furaha. Sasa hivi nitakuwa na uhuru wa mwili wangu. Unaenjoy.
Waswahili wanasema anayekuhifadhi kwa kikubwa basi nawe unahifadhi kwa kidogo. Mimi kuna kitu nataka nikufanyie. Sawa. Nataka nikumilikishe lile eneo la wazi pamoja na yale mabanda, ili uweze kutengeneza ile klabu ambayo ulikuwa unaisema kwamba nataka kutengeneza klabu, nataka kutengeneza klabu. Mimi nimekubali na kumilikisha ile eneo. Mimi sina tatizo, mimi niko hapa sasa hivi na mrembo wangu, nitakwenda wapi? Kwa vile vitu vyote vya pale na kukabidhiwa mama yangu. Najua mimi niko hapa, kila utakachofanya utakifanya kwa sababu ya upendo wetu, na najua kitatusaidia wote.
Kama.
Jamani. Mimi hata sijui nisemeje. Nashukuru sana mke wangu mpenzi wangu kwa kukubalia ombi langu. Nilidhani utanikatalia. Jamani.
Nikwambie kitu, wala huna haja ya kunishukuru kiasi hicho kabisa kabisa. Mimi ndo natakiwa nikushukuru wewe, kwa sababu huu ulioutenda ni zaidi ya wema na ni zaidi ya upendo. Wewe ni mwanamke mwenye pesa nyingi sana, mwanamke ambaye unajiweza, mwanamke ambaye unajimiliki wewe mwenyewe, umemilikiwa na mwanaume yeyote. Kwa hiyo mimi kutoa zile mali za urithi ambazo nilikuwa nimepatia kwako ni kitu kidogo sana, na ndio maana nimeweza kujiamini pia na kukabidhi wewe. Nakupenda malkia wangu. Nimewahi kuambia kwamba mimi ni mtu wako.
Asante sana mpenzi wangu. Kwa hiyo unifanyia yaani leo hii mimi tabaki nyumbani mtembea wote nitatoa sababu kama nilivyozaliwa. Mimi nataka nikupe kila kitu, nitakuendesha, nitakuchezesha, nitakupa chochote kile unachotaka. Na laiti kama hujaridhika, nitakususia kitu
Haki ya Mungu. Kwa hiyo nataka kunisusia kabisa, au sio?
yote. Wewe
Bwana,
kweli tena, yaani kwa hilo unifanyia aya wewe mimi tena kwa zawadi kubwa kama hii nitakususia chochote.
Mimi nimekosea wapi? Nimekwambia kabisa simjui kabisa yule mtu. Laiti kama mimi ningekuwa namjua ningeongea naye mimi ndani. Nimekosea wapi jamani?
Wewe usinifanye mimi chizi wewe. Mwanamke wewe hakujui, atakupigiaje simu usiku? Atakutumiaje message mfululizo? Hata message za mapenzi. Alafu anaambia mimi humjui. Unanichukulia boya nini mimi eh? Fanya uende bwana.
Nisikilize. Napiga kelele hapa faida ya watu bure. Mimi simjui yule mwanamke na kuwa pia haki ya Mungu Mwenyezi Mungu ananiona. Yaani mimi simjui kabisa yule mwanamke. Mbona analazimisha Feti?
Wewe mapenzi ya kinafsi kwangu sasa hivi hakuna. Hujajibebisha pale wakati mapenzi moto moto. Sasa hivi bwana limeingia huko ndo utakojibebisha. Nenda zako. Tena uondoke kwa hiari yako kabla sijakuitia polisi.
Hapana, ni Feti. Hebu tuyamalize. Sio huko.
Wewe naona mimi unijui vizuri. Mimi na katili na roho mbaya. Sasa mimi nikuonyeshe.
Feti.
Wewe mimi nakuitia polisi. Naona mimi unacheka.
Sio huko basi. Nisikie bwana basi.
Ika mnaomba uondoke.
Feti tuyamalize. Tafadhali nakuomba nisikilize. Malize. Kama sio huko sio wapi jamani?
Nitakuitia kelele za mwizi.
Sikiliza basi, na nipe nafasi bwana. Nini tatizo?
Mwi! Kuwa mkoa wa Mara. Nyo.
Isa, karibu ndani.
Asante sana, asante sana. Hapa nje panatosha, wala usijali.
Umekuja na mgeni, ndio maana nakwambia karibu ndani.
Kuhusu huyu wala usijali, wewe kuwa na amani kabisa. Kuwa na amani. Lakini kuna jambo nataka nikuulize. Hivi wewe na Feti the Boss ilichukua muda gani mpaka ukamfahamu kiundani zaidi?
Ni zaidi ya miaka 7.
Miaka 7? Okay. Na Feti huwa anajihusisha na kazi gani rasmi ambazo wewe unazifahamu rafiki yake?
Bwana Isa, una maswali ya kizushi wewe. Yeye anajishughulisha na utapeli wa mapenzi. Tena mwisho juzi tu ametoka kunipa dili na nimelitimiza jana usiku.
Okay.
Kupa dili. Ile dili ambalo amekupatia wewe, ningependa kulifahamu. Dili gani hilo?
Nimpigia mwanaume wake simu tena kwa mfululizo ili tu waachane. Tena naamini huko saizi walikokuwa wameshagombana.
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia una 100% umefanikiwa zoezi lako?
Nilifanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa 100%. Na tena nimetoka kuongea naye muda si mrefu, amenipongeza kwa kazi nzuri sana.
Sawa. Kwa hiyo baada ya kufanya hilo zoezi alikupatia kiasi gani?
Kwani unataka kunikopa?
Ndio. Huwezi jua.
300,000 tu.
Du. 300,000?
Mbona hiyo ndogo?
Kwa hilo tu?
Tena kuna muda mwingine ananipatia bili mpaka la 1,000,000. Hiyo 300,000 kwake si kitu tena. Kwa sababu tu huyo mwanaume mwenyewe amempatia kiwanja chenye vibanda viwili ndani yake. Kwa wao wote wanaita nyumba.
Okay, sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa mfano mimi nikitaka kufanya dili na Feti, sinawezekana? Lakini
Inawezekana, lakini Feti ni mwanamke wa mjini.
Usijali bana. Mimi ningependa tu nipate namba ya Feti.
Leo umekuja na mambo mengi mpaka na namba ya simu. Haya, hamna namna.
Nitajie. Nitajie.
07 53 007 805.
Okay. Asante.
Bila shaka.
Nashukuru sana.
Karibu tena tena.
Subscribe.
Haya, karibuni.
Kwaheri.
Haya.
Ikram.
Naam kaka, nakusikiliza.
Bila shaka umejionea mwenyewe kupitia macho yako. Ile hati ya nyumba ulimpatia Feti?
Ndio kakaangu, nilipatia.
Sasa kwa nini uliamua kufanya hivyo?
Kaka Isa, ni kwa sababu ya ujinga wangu tu mimi jamani. Na hiyo yote ni kwa sababu mimi alinilaghai. Aliniambia kwamba nimpatie hati ya kiwanja kile aweze kujenga klabu. Mimi nikajua yule ni mkweli. Kumbe alichokifanya mimi ni kunidanganya. Mimi nikalifanya mimi mjinga jamani.
Ikram, usilie. Hebu jikaze basi.
Najikaza kaka.
Jikaze basi.
Najikaza. Najikaza.
Anyway, sawa, mimi niko tayari kwenda. Niko tayari kukusaidia. Lakini nakwenda kufanya nini eh?
Mimi naenda pale naenda kuomba tu msamaha kumwambia Feti, nipatie tu hati yangu ya kiwanja mimi, nipatie mimi nibaki na miliki yangu. Kaka Isa, wewe unajua kabisa vile vitu mimi nilirithishwa na baba yangu mzazi. Mimi maskini. Feti ana hela, Feti ana kila kitu. Na mimi niliamua kuwa na Feti kwa sababu nampenda.
Okay.
Nikamkabidhi mali zote.
Relax, relax, relax. Ikram.
Naumia
Naomba jikaze kwanza. Sawa. Jikaze tuweze kuyajenga vizuri. Sawa, hebu jikaze. Umeelewa vizuri? Hebu jikaze.
Si ulishasema alishabadilisha hati ya nyumba pale nyumbani kwako mbele ya mwanasheria?
Amebadilisha bwana, amebadilisha, ameniambia sio niende, akamwita mwanasheria pale. Mimi nikakaa pale kwa sababu na mimi nilikuwa sina jiamini, nikasema sawa, kampa akabadilisha kila kitu. Mimi nikajua ni mapenzi tu.
Ikram, hebu relax basi. Sawa, relax. Hem, tulia basi tuyajenge basi.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Yaani kuhusu hilo mpaka hapo tulipofikia sahau tu.
Kaka Jeje, naomba nisaidie kwanza maji ya kunywa, alafu nitaendelea kusimulia maji. Bwana Jeje, labda nikupe angalizo. Ukimwona mgonjwa yoyote anaomba maji muda usio wa kula, basi usimpe. Inaweza kusababisha afe kwa ghafla.
Dokta, ina maana maji yanaweza kuwa chanzo cha mtu kufa?
Sio pia akiwa anaomba maji muda ambao sio wa kula, inamaanisha kwamba kuna kitu anakihitaji, lakini ukimpa maji hayasaidii, bali yanazidisha hali kuwa mbaya, hivyo inaweza kupelekea akafa kwa ghafla.
Na kitaalamu hii ikoje?
Anakuwa na upungufu wa oksijeni mwilini, kwa hiyo yale maji ukimpa yanazidisha ile hali, kwa hiyo inasababisha yeye kufa.
Asante. Hapana, kwa sasa hivi naomba nisikuletee maji, lakini hebu jaribu kuniambia kile ambacho unataka kuniambia, alafu ukishamaliza na kuletea maji utakunywa.
Sawa. Sawa.
Ikram. Ikram. Ikram.
Dokta! Nesi!
Ikram. Ah, bwana usinifanyie hivi. Ikram.